Na kutoka Nyandarua tunarudi hapa katika jiji la Nairobi ambapo kama nilivyokujuzeni awali ni kwamba nitakuwa najiunga na wachambuzi wangu kuangalia tatizo hili. Sijui kama ni tatizo, lakini mfumuko wa bei za petroli na bidhaa nyinginezo. Joseph Karanja ni mwenyekiti wa mpango ama muungano wa wanaosambaza bei za petroli wa kujitegemea Kipeda ukipenda, na vilevile Daktari Joy Kiiru ni mwanauchumi na vilevile mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi. Tumekuuliza, je, unahisi ni sababu gani ambazo zinachangia kufumuka kwa bei hizi tofauti na nchi jirani za Uganda na Tanzania? Na wengi wanazungumza pale, wanasema huyu ni Muhut Ham, anasema hizo zinaletwa na grants za ma MCA walizopewa, sasa tunalipia sisi. Alafu Hotoni anasema mfumo wetu wa kutoza ushuru ndio mbovu lofti. Huyo ni Hotoni. Alafu Wycliffe John anasema vitu vitatu, cha kwanza ufisadi, cha pili ufisadi, cha tatu ufisadi. Aya, alafu Kitui Finance anasema boss, taxation yetu ndio ina matatizo. Remember compound interest rate. Tutakuwa tunapigiwa hizi hesabu za compound na simple interest na Daktari Joy Kiiru. Lakini kabla hapo, wacha nikukumbushe jinsi mambo yalivyotangazwa hapo jana na mamlaka ya kudhibiti bidhaa za petroli. Mzigo unakwea. Bei ya bidhaa za petroli kupanda mjini Eldoret ilipanda hadi kufikia kiwango cha shilingi 123.36 kwa kila lita. Dizeli mji wa pale mjini Eldoret ikapanda hadi shilingi 108.46, alafu mafuta taa yakapanda hadi shilingi 99 na pen 6 na ndururu 8. Alafu katika mji tofauti na Eldoret ni Kisumu, mji mkuu huu sawa na Nairobi, ambapo petroli lita moja sasa hivi inauzwa kwa shilingi 123 na pen 3. Dizeli ni shilingi 108.46, mafuta taa shilingi 98.68. Tuangalie mji mwingine, maanake kuna pia Nairobi, kuna Mombasa. Mombasa iko namna gani? Petroli inauzwa iko na fadhali, imepungua na shilingi 3 ukilinganisha na Kisumu na Eldoret, lakini kule ni shilingi 120.41. Dizeli shilingi 105.27, alafu mafuta taa ikiwa ni shilingi 95 na pen 4 na ndururu 6. Haya, tuangalie hapa Nairobi, ndo kitovu cha uchumi hiki cha Kenya. Petroli shilingi 122 imepungua na shilingi 1 ukilinganisha na Kisumu nukta 81, dizeli shilingi 107.66, alafu mafuta taa yatakuwa yanauzwa kuanzia leo shilingi 97 na pen 8 na ndururu 5. Hii ndio miji mikuu kabisa ambayo tumeangazia, pamoja na Nakuru ambapo petroli itakuwa inauzwa kwa shilingi 122.44, dizeli 107.55, mafuta taa shilingi 97.76. Ndio hali ilivyo. Naam. Kabla ya kwenda kwa mgeni wetu Daktari Joy, wacha nikupeleke moja kwa moja hadi Meru tusikie wanalia kilio chao ni kipi kuhusiana na mambo haya ya bei ya petroli kupanda. Meru.
Uliopita tulikuwa mahali papa hapa tukiweza kuzungumza na wale wahudumu wa matatu, wahudumu wa bodaboda na wale ambao ni raia wa hapa ambao kutokana na kuongezwa kwa bei za bidhaa za petroli, mafuta ya diseli na ile ya taa ingeweza kuwaathiri, na hata kabla ya kuweza tu pengine kujizatiti tena, ile mamlaka ya kuratibu bei za petroli nchini tena imeweza kuongeza bei, na sasa tena tumerejea papa hapa kuweza kuzungumza na wale ambao ni madereva waweze kutueleza pengine ni vipi ambavyo watakuwa wakistahimili nyakati ngumu ambazo zinawakodolea macho katika siku za halafu. Pengine tu ndugu yangu tueleze tu kwa kifupi, umeona kwamba tena kwa mara nyingine mwaka huu hata mwezi wa tatu haujakamilika, na tunaona kwamba pengine tena ile bei ya mafuta imeweza kuongezwa na ile mamlaka ambayo inaitwa EPRA ya kuweza kudhibiti zile bei za petroli. Pengine nyinyi kama madereva hapa mnachukuliaje swala hilo?
Kwa majina kamili naitwa Kelvin, mhudumu wa matatu Meru, Nairobi na Isiolo. Kulingana na usemi wangu, mi naona kana kwamba serikali inazidi kutufinya kama wananchi. Haiangalii mambo ya matatu, haiangalii madereva. Unajua hata kama tunaongea kuna venye mafuta inaweza panda, pia we ushuku ukuwe na shaka. Kulingana na mimi, mafuta sasa hivi venye wanaipandisha, hiyo ni kumaanisha kuna biashara fulani wanaendelea nayo. Unajua ukiangalia kama gari kutoka Isiolo kwenda Nairobi inafaa ukunywa tuseme kitu kama 5,600. Sasa hivi unapata gari inakunywa hata 6,500, 6,400, unaona?
Lakini sasa unajua hiyo saa ni kufinya wananchi, na bado hiyo itafanya tupandishe gari fare. Tukipandisha gari fare, abiria wataanza kuteta, nao ni wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida wakiteta, serikali itatusaidia aje kama kazi ni kupandisha mafuta? Saa hii wametoa mafuta diesel, wameitoa 108, saa hii inachezea 111. Hiyo ingine imefika 125 kutoka 118. Hapo hata kama tunaongea kuna ukora fulani inaendelea, na hapo wametufinya sana. Serikali imetufinya sana, kuongea ukweli, wametufinya sana.
Serikali tukubalie gari zetu zirudi kubebaga abiria vile zilikuwa zinabebaga mbeleni. Tulikuwa tukibebaga watu 14 kwa gari kama hii, gari ile ingine ya watu 10 tulikuwa tukibebaga watu 10. Lakini sasa hii gari unakuta inabeba watu 8. Watu 8, na ukiangalia ile fare tunalipisha kutoka hapa mpaka Isiolo ni 200. Na ukiangalia kulingana na mafuta vile imepanda kutoka hapa kwenda Isiolo ni around 54 kilomita. Hapo unakuta gari inakunywa karibu 800 kwenda tu. Na ukipiga mahesabu hiyo pesa unakuta gari hakuna kitu inapata. Na kazi yenyewe vile ni ngumu. Langu lile ningependa kuomba serikali ituangalie, isitufinye sana. Mafuta ipande sana, lakini hivyo wamepandisha ndio wamepandisha juu sana. Hiyo wametufinya zaidi. Sawa.
Na ukitizama tu pengine tu ni kwamba kando na madereva hayo kuweza sasa kuelezea yale pengine nyakati ngumu zinazowakodolea macho, ni kuwa lile hitaji la Wizara ya Afya kuwa zile matatu zisiweze kubeba pengine 100%, ambapo kwamba matatu kama hizi hubeba watu kama 14, na kwa hivyo matatu kama hii haitakikani kubeba abiria 14, ila inatakikana kubeba abiria 7, na hivyo watalazimika kuwa wakiweza kuongeza nauli ili waweze pengine kuziba lile pengo na waweze kuzuia kuingia hasara, kwa sababu kumbuka kwamba bei ya mafuta inapopanda nao pia sasa inawabidi waweze pengine kupandisha zile nauli katika barabara tofauti tofauti, na hivyo ni wale abiria ambao watakuwa wakiumia zaidi, na pengine hao abiria pia wameweza kutoa maoni yao na kuweza pengine kuelezea masikitiko yao.
Tumeona serikali tuangalie kulipisha, hata ukiwa una kamzigo unalipisha bei kali na hatuna pesa. Serikali tuangalie sisi wananchi.
Fare ambayo tunalipa iko juu sana, na tukiongezewa zaidi hapo tutaumia zaidi, sababu wengine hata wameshindwa kusafiri kuangalia familia zao. Kwa hivyo serikali tunaomba muangalie jinsi tutakavyoendelea katika hii nyakati mbaya za COVID, sababu tumefinyilika kwa pande zote, pesa hatuna, lakini tunang'ang'ania na kile tunang'ang'ania bado kunaendelea kuongezewa ile bei. Kwa hivyo serikali, angalieni wananchi wanaumia zaidi, na vile tunaumia ndivyo tunaendelea kusorota katika kujikinga katika maisha hata hii ya COVID. Kwa hivyo naomba mtuangalie.
Naam, shukran kabisa. Naam, ukitazama tu pengine tu ni maoni ya baadhi ya wahudumu matatu na wale ambao ni abiria ambao ongezeko la bei ya mafuta ya dizeli, mafuta ya petroli na ile ya mafuta taa itakuwa ikiwaathiri moja kwa moja, lakini kumbuka kwamba athari hizo pia zitakuwa zikiathiri pia bei ya bidhaa nyingine, kwa sababu kumbuka kwamba bidhaa zote bei yake hutegemea sana bei ya bidhaa za petroli, na hivyo kumbuka kwamba pia katika awamu ya kwanza ya ongezeko la bei ya bidhaa za petroli, ule ambao ni muungano wa kutetea wafanyakazi nchini COTU ulikuwa umetoa taarifa kuelezea mafadhaiko na masikitiko yake na kuweza kuitaka serikali kuweza kuainisha na kuweza kuhakikisha kwamba pengine zile bei zinarejea chini na kuweza kuwa ambazo zinaweza pengine wale wananchi wa kawaida wanaweza kuzimudu. Lakini tena kumbuka kwamba tena chini ya miezi miwili wameweza tena kuongeza kwa mara nyingine tena, na hivyo pengine ambao ni wahudumu wa matatu na wale abiria ndio watakokuwa wakiathirika pakubwa sana. Lakini hivi sasa pengine tutakuwa tukisubiri kuona ni jinsi vipi pengine COTU itakuwa pengine ikitoa ujumbe na taarifa kwa serikali, pengine ikirai tu kuweza kuhakikisha kwamba inawakinga raia kutokana na hali ngumu ya kiuchumi.